Umesema hapo umetajwa kuwania tuzo za Afrima. Je, tukisema wewe au niseme ni msanii gani wa Singeli ambaye anaipeleka Singeli International?
Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuipeleka Singeli International zaidi ya Sholo Mwamba. Hata ukiangalia sasa hivi nina show nyingine ambayo Mungu akiweka tena wepesi wake, mwezi wa 5 naenda kufanya tena show Ujerumani. Umeona ni show kubwa, na hao wazungu walikuja hapa Tanzania, tulifanya nao show makumbusho ambayo ilikuwa inaitwa Access, na sasa hivi tena tunaenda tena kufanya tena hiyo tamasha Ujerumani. Baada ya kuonyesha hapa umahiri wangu wa kuperform kwenye jukwaa, sasa nimepata show nyingine ya kwenda kuperform huko Ujerumani. Kwa maana hiyo ukiangalia ni njia zile zile ninazopita kwenda kuupeleka muziki kimataifa. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu kila siku aendelee kuniongoza kwenye nafasi yangu ambayo najua kabisa hii naweza kuifanya. Unajua kuna wasanii wengine wanaweza kufanya singeli, wanashindwa kusema. Kapteni Sholo Mwamba na nafasi yake na ni kaka yetu. Umeona?
Unatamani wakupe hicho cheo kwamba wewe ni king wa Singeli?
Natamani sana waseme siku moja, yani waseme bwana, sisi tunamheshimu sana Kapteni Sholo Mwamba kwa sababu wengi wao wamekuja wanaimba hivi wanamwangalia Sholo kama kioo chao. Umeona bwana? Yaani mimi naamini hivyo wengi wengi, kwa sababu kuna muda nakaa nao, kuna muda napiga nao story, mtu anakuhadisia kabisa. Umeona bwana, baba wewe bwana, wewe mzee ukamatiki, yani ukamatiki. Kwa maana na fly na naamini one day watakuja watu mmoja mmoja kusema, kwa sababu huu mziki na sasa hivi hao wanakuja kufanya generation yao ili walete nao wapate hamasa. Kwa maana hiyo mwingine anaogopa kusema hivi, anajua nikisema hivi nitampa credit ambazo Sholo Mwamba zitamuongezea katika mazingira fulani.
Sholo,
Lakini mtaani wanasema wasanii wa Singeli wanaongoza kwa uchawi, na wewe kama unaweza kuwa pale top, it means umewazidi kiuchawi. Unatumia uchawi mzee wangu?
Hapana, hapana, hapana. Huko sipo kwenye masuala hayo. Wewe mwenyewe au waandishi wa habari wengi wanajua mimi mtoto wa mtaa, alafu mimi watu ninaokaa nao ni washikaji fulani hivi, unajua, au sio bwana? Hawezi hata siku moja kwambia Mwambageu mchawi hivi na vile, umeona, au Mwambageu tumemwona kaenda kwa mganga, au washikaji ninaokaa nao, naamini hiyo itakuwa ni kitu ambacho watanisema kwa ubaya, kwa ubaya. Kwa maana hiyo sipo huko, na ndio maana unaona mimi hata safari yangu ya mziki inaenda hatua by hatua, hatua by hatua. Ungeniona nimeenda fumu, au sio bwana, ungesema hapa kuna kitu. Na mtu ambaye anaenda juu zaidi kwa mambo hayo ya ushirikina, anashuka, unamuona anashuka anapotea. Kapteni Sholo Mwamba unaona niko pale pale, au sio bwana? Yaani vile vile, na sasa hivi kama unavyojua nina makampuni ambayo tayari nimeshaanza kuingia nayo ubia wa biashara, au sio bwana? Nimesimama hapa, nipo hapa naenda kwenye swala tunzo, lakini nina ndugu zangu hao wanaitwa Nanasi ambao ni wauzaji wa magari, na siku si nyingi ni kama nilivyowaambia, wataniona narudi kwenye mitandao ya social media kwa nguvu kabisa ambayo hawatoweza kutarajia. Unajua kuna muda mwingine unatamani kuwaona hivi hawa wanafanya kiki zao, sijui huyu ana hivi hivi na vile.
sawa. Sholo.
Nitakuja na kiki nyenyewe mtashangaa.
La mwisho Sholo, la mwisho. Wasanii wenzako wa Singeli akiwemo Balaa MC juzi tu hapa amesikika akisema kwamba hizi tuzo ni za mchongo, sababu yeye mwaka jana ameshiriki na hakupewa na alikuwa amefanya mambo makubwa. Mwaka huu ameamua asishiriki. Kuitwa tuzo za mchongo na wasanii wenzako wa Singeli, iwe umechukuliaje, ikiwemo mmoja tu ambao mmedominate sana hizi tuzo mwaka jana,
Amesema nani huyo?
Balaa MC?
Msanii namkubali huyo. Sasa Balaa MC, nimeambiwa hapa na mwandishi wa habari kwamba kuna kitu umekifanya huko kwa kuongea kashfa ambayo sio nzuri. Ewe msanii wa Singeli, nikuombe yoyote yule ambaye sisi mziki wetu ni mchanga, hatuna haja sasa hivi ya kuanza kupiga makelele. Umeona bwana, hivi na vile, sisi ndio tunatakiwa sasa tujitoe kimasomaso, tuonyeshe support yetu, tuonyeshe nguvu yetu, ili hawa waziri aliyeingia sasa hivi ni mpya, naibu wake ni mpya. Umeona bwana, hawa watu bado hawajatukuta sisi kwenye ile formula yetu ya mziki kama mwanzo akina Mchengerwa wakati wanatusapoti. Sasa ukianza kuongea vitu ambavyo sio vizuri na watu ambao unabishana nao ni serikali, umeona, inatujengea sisi sifa mbovu, au sio bwana? Na kwa sababu hiyo ameongea Balaa, lakini ungeongea mtu kama mimi, na mimi ingekuwa ni content kubwa sana kwa watu wengine tofauti tofauti, lakini nimeona sio wakati sahihi wa kwanza kuongea, oh, tunzo hizi za mchongo, tunzo hizi hazifai. Sio wakati sahihi. Wakati ukifika unaona kabisa hapa nimefanyiwa kitu kibaya, Basi si unajua zile bwana. Unaweza ukaongea, lakini kwa sasa hivi hizi tunzo sisi wasanii wa Singeli tunatakiwa tuzisupport, tuzipe nguvu, tuziongelee kwa nguvu ili ziweze kutufanyia sisi mazingira yetu.
Basi Sholo, sisi tukuache uende ndani, neno la mwisho kwa ndugu zako.
Saluti wanangu. Yaani neno la mwisho kwenu nyinyi waandishi wa habari, nawapenda sana. Mwah.
I don't know.